Michongo TV.
Aida, nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa taarifa tu kwamba na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo hiki nilichokuwa nakiuliza nahitaji wenyeviti wengine wapate ufafanuzi wa kutosha. Mheshimiwa Spika, serikali inatenga fedha nyingi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na majibu ya naibu waziri amenukuu katiba ibara ya 146. Wanasema wenye viti hawa madhumuni ya kuanzisha mamlaka serikali za mitaa ni kuleta maendeleo, kuharakisha maendeleo, ambao kuchaguliwa huko na sisi wabunge, madiwani pamoja na rais tunachaguliwa hivyo hivyo, lakini sisi tunalipwa posho na mshahara. Kama serikali inaweza kutenga fedha kwa ajili ya uchaguzi, kwa nini haitengi fedha kwa ajili ya kuwalipa wenye viti hawa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye ngazi ya serikali za mitaa na vijiji kuna watendaji wa vijiji na wa serikali za mitaa ambao wanalipwa na serikali, wanaofanya kazi masaa 9, lakini wenye viti wanaochaguliwa na wananchi wanafanya kazi masaa 24, hawalipwi. Serikali haioni sasa, kwa kuwa mpaka sasa haijawalipa wenye viti wala hakuna sheria yoyote iliyoletwa kwa ajili ya kuwalipa. Kwa nini isifute uchaguzi wa serikali za mitaa, wabaki hawa wanaolipwa na serikali?
Mbona uko mkali sana asubuhi asubuhi? Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nimjibu Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa viti maalum, maswali yake ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua kuhusu posho za wenyeviti wa serikali za mitaa. Mimi pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kabla ya kuwa mbunge tangu 2014 mpaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba haya ni maswali ya uchonganishi, na naomba niwaambie waheshimiwa wenyeviti wa mitaa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inawapenda sana, na ndio maana nataka kueleza ukweli na naomba unisikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati kabla ya kwenda kugombea kunakuwa na maelezo na kanuni zimetaja sifa za nani anapaswa kuwa mwenyekiti wa mtaa. Sifa mojawapo muhimu sana ni kuwa na kipato cha kumfanya aweze kusustain maisha yake binafsi. Kwa hiyo mtu yeyote anapoenda kugombea kuchukua fomu, na bahati nzuri mwaka huu mwezi wa 11 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kila anayetaka kuwa mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa serikali ya mtaa au kijiji kitongoji anapaswa asome sifa, ajiridhishe, achukue fomu. La kwanza. Jambo la pili, wenyeviti wa mitaa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali watalipwa kulingana, kama kuna posho ipo pale, kwa kiwango mbalimbali kulingana na uwezo wa halmashauri, watalipana kwenye halmashauri yao. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anapouliza swali, ningetaka aseme kwenye halmashauri yao wamejipangaje kuwalipa posho wenyeviti wa halmashauri, kwa sababu pesa ziko kule na miradi ipo kule anasimamia. Kwa hiyo kwa sasa uwezekano wa serikali kulipa posho za wenyeviti wa mitaa ni maelekezo aliyotoa. Makusanyo yakipatikana, kinachopatikana irudishwe pale asilimia 20 kwenye halmashauri walipwe. Lakini ni muhimu kuzingatia, Mheshimiwa diwani anapochukua fomu anafahamu mimi sina mshahara, nitalipwa posho, anajiridhisha 350,000 kwa mwezi inatosha. Na tunaomba watenganishe kati ya kazi na posho. Wafanye kazi vizuri kwa weledi, lakini wasihudumie wananchi kwa sababu hawajalipwa posho, kwa sababu haya ni makubaliano, wameridhika kabla ya kugombea. Serikali ikipata uwezo mkubwa wa kutosha itapeleka posho kwenye vituo mitaa. Kwa sasa uwezo haujapatikana, tunaomba waendelee kufanya kazi kwa weledi, wanafanya kazi kubwa, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo pamoja kwenye vituo mitaa. Kinyume na hapo. Jambo la pili, swala la pili, Mheshimiwa mbunge anataka kujua kwamba kwa sababu wenye viti wa mitaa hawalipwi posho na watendaji wa mitaa na vijiji wanalipwa, kwa hiyo tufute au wasilipwe. Mheshimiwa Spika, hawa watendaji wa mitaa na watendaji wa kata na vijiji hawa ni watumishi wa serikali, wanatajwa kwenye waraka wa utumishi wa umma. Kwa huyu ni mtumishi, na ndio maana anapotaka kupata nafasi hii tunatangaza nafasi kwa uwezo wa halmashauri na serikali kuu, analeta vyeti, anakuwa vetted, anakaguliwa, anapewa mkataba wa kazi yake, na huyu anapaswa kufanya kazi kwa niaba ya serikali kwenye ngazi ya kijiji na mtaa. Huyu mtendaji ndio mkurugenzi wa halmashauri, na kama kuna upotevu wa jambo lolote hawa wanawajibika. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa serikali na huyu ni mtumishi wa wananchi kwa kazi ya kujitolea, na wote ni watu muhimu sana katika eneo hili. Lakini huyu mtendaji na watu wengine watapata kile ambacho kinastahili, kile ambacho tumekubaliana. Mheshimiwa Spika, asante.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.